Mpaka lini? Chagueni, simple nikilia. Kama mtu anakuambia jamani, msing'ang'anie kanisa hili. Chagua kama unataka na Mungu hapa, nenda kwa Mungu mwingine. Ukimwona mtumikie, sio mpaka mkae hapa. Na Bwana na kuhubiri injili ya Yesu iliyo hai. Elia anawaambia, chagueni nyinyi wenyewe ikiwa Bwana ndiye Mungu. Haya. Lakini kama mjaridhika, mnaona mnasitasita mara Mungu huyu, mara mnaamini Mungu wa Baali, Mungu wa Ashera, ni heri mwende kwa miungu hiyo. Wale watu wakanyamaza, hawakuweza kumjibu. Lakini ndugu zangu, nilishawaeleza kwamba vita ya Mungu hatushindani kwa mawe. Kwa nani anajua kuhubiri injili akafurahisha akachekesha? Ni nani ana maneno ya kushawishi akili za watu? Ni nani anavaa? Chukua yaliyo yako, nipe yaliyo yako. Chukua madhaifu yako, mikosi, nuksi, giza, laana. Sema fanya hivi. Sema nimekinga mikono hii nikiomba kibali mbele za Bwana. Sema yote ni mali ya Baba wangu wa mbinguni. Sema dhahabu, fedha, vitu vizuri na kusanya kwa jina la Yesu. Haya, pokea kifuani, pokea kwa jina la Yesu. Petro, Petro, nyosha mkono. Usifanye hivi ya mkono, fanya kwa nguvu zako zote. Nyosha mkono. Sema matokeo ya mtihani mazuri ya kwangu na wanangu, afya njema, promotion, kusogelea wakubwa, kuzungukwa na wakubwa. Sema kwa jina la Yesu. Haya, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea yangu mazuri, baraka zangu, rehema zangu na fadhili zangu. Ee Yesu. Kitabu cha Yohana 14 sura 14 inasema tukiomba lolote lile, lolote lile kwa jina lako utatupa. Na kusihi. Sema promotion yangu, masomo yangu, shughuli zangu zimefungwa. Ee Yesu, nitetee, nipiganie, nionekana kwangu. Sema aliyetawanya ndoa yangu, aliyetawanya mchumba wangu, aliyetawanya mke wangu, mume wangu, sema namtikisa alipofungwa, ajira yangu, promotion yangu. Sema wadau wanisaidia wakubwa, jamaa anaingia kati. Sema sasa natikisa, tikisa, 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 tikisa. Sema kwa jina la Yesu. Haya, pokea, pokea, pokea. Kila kilichokuwa kimeshikiliwa uhakikishe kinakatika, uhakikishe kinakatika, uhakikishe kinakatika. Hakuna upanga wote neno la Yesu. Kamata tena, sema matokeo yake ya mtihani yangu ya wanangu, mauzo yangu, mauzo walioshikilia, tikisa mauzo, tikisa mauzo. Aliyejiongeza na mshahara wako, mshahara wangu, biashara yangu, aliyejiunganisha soma ulete, sema na katakata hiyo, tikisa ufahamu wako, ufahamu, maarifa, tikisa, tikisa, sema kwa jina la Yesu. Haya, pokea, pokea. Take it, take it, take it, take it, take it. Narudia tena, narudia. Unapewa hela inapotea, unapewa hela inapotea, unapewa hela matumizi, ukifika kama inapotea.
Kumbe kuna mtu amejiunganisha na jina lako. Sikiliza anayesema tena hao. Kuna mtu amejiunganisha na mikono yako, amejiunganisha na hela yako. Wanataka kutumia barua, wanataka wakujadili kwa promotion, shetani anazuia. Sema tikisa sasa. Tikisa, utoke kwa hii utajijua. Tikisa kutoka moyoni. Anayejiunganisha na hela yako, pesa yangu, na chana hiyo mkono, mauzo yangu, fedha yangu, promotion yangu, mafao yangu, mafao. Tikisa, tikisa, sehemu yangu anayeshikilia, tikisa. Sema kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Hey! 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 Naposema pokea, hakikisha unajua kwamba anapokea. Hakikisha unajua anapokea. Popote uliponishikilia, jina langu mimi, kamata jina hilo. Tikisa jina, tikisa jina. Sema magharibi, mashariki, kaskazini, kusini, walipofunga jina langu kwenye madhabahu ya shetani, au nimejifunga mimi. Haya, tikisa, tikisa, haya jina lako tikisa. Wawezekana wameenda kwa wachungaji au mtume au nabii mwongo, amefunga jina lake kwenye jina lako. Tikisa, tikisa jina lako, toka kwenye madhabahu ya shetani, toka kwenye madhabahu ya wachawi, toka kwenye madhabahu ya waganga. Tikisa. Kama ni kanisa sio la Yesu, kanisa sio la Yesu, wachukua majina yako, tikisa. Sema kwa jina la Yesu. Haya, pokea majina yenu, pokea, pokea majina, pokea majina yenu, pokea majina yenu, pokea majina yenu. Faili langu kuna anayeshughulika nalo, faili langu kuna anayeshughulika nalo ni Yesu. Sema na kamata, kamata chini. Aliyefunga miguu ndiye amefunga jina langu. Tikisa jina hilo. Sema sitaki kwenda mbele kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye miradi, kwenye karama yangu, wamefunga hii miguu. Fungua, fungua, fungua miguu, fungua miguu. Sema kwa jina la Yesu, kamata hiyo miguu. Haya, sema achia miguu yako. Nyoka, nyoka, mijusi, uchawi, achia miguu yako kwa jina la Yesu. Sema nakamata miguu yangu, inuka na miguu yako, inuka, inuka, tunaenda kiroho. Nasema neno miguu, kwa hiyo miguu shikilia. Amini umeshika miguu yako. Nyanyuka, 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 itoe miguu kuzimu. Kamata miguu, sema kwa jina la Yesu. Neno la Mungu halishindwi. Kamata miguu. Haya, fungua miguu. Fungua miguu kwa wachawi. Fungua miguu kwa waganga. Fungua miguu kwa waganga. Kwa jina la Yesu. Fungua miguu. Fungua miguu. Fungua miguu. Fungua miguu. Fungua miguu. Fungua miguu. Nasema natuma moto kwenye miguu. Kwenye miguu, kwenye mifupa. Kwenye mifupa. Kwenye mifupa. Kwenye mifupa. Fire! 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 Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ile mamlaka. Alisema mchote chochote mtapewa. Nami naomba moto ushuke. Naomba moto ushuke. Naomba moto ushuke. Moto, fire! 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 Narudia tena. Unafunga maneno kasi ya kwako. Unafunga maneno kasi ya kwako. Nguvu ya moto inakuja. Sema wewe miguu. Wewe miguu. Ndio umefunga maendeleo. Umefunga magonjwa hapa. Sema.
Kwa jina la Yesu, afya inaanza upya, maendeleo yanaanza upya. Anza kuvua nguo, vua soksi, vua soksi, vua soksi, vua soksi za magonjwa, vua soksi za mikosi, vua soksi za mikosi, uchawi uliokanyaga, miguu inawasha, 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 miguu inauma. Moto wa Mungu unatembea, moto wa Mungu unatembea. Hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, napeleka moto. Aliyeokota awe ni shangazi, awe ni jirani, awe ni bibi, amefunga hiyo miguu nao. Vua hizo soksi, moto, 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 moto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, inuka nikwambie, walio simama hapo kwenye kiti chako, sema nimeteseka vya kutosha, nimeumia vya kutosha, nimeteseka vya kutosha, sitarudi kama nilivyokuja. Hii sumu iliyokanyaga kumbe imepanda kwenye moyo, inanipa hasira, hasira imepanda kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu. Sema hiyo yote ni sumu, ndio inaonyesha kwa maendeleo. Sema kwa jina la Bwana Yesu wa Nazareti, Yesu mshindi. Angalia, sema zote hizo sumu nazifanya kwa jina la Yesu. Sema natapika kwa sumu hizo, kamata, kamata hiyo sumu hiyo, kamata hiyo sumu kwenye koo, kamata hiyo sumu hiyo kutesa siku nyingi, sumu, sumu, sumu hiyo pesa uitapike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana nimekwambia kusanya yote kwenye figo, kusanya yote kwenye ini, kusanya yote kwenye moyo, kusanya sumu ilipo popote katika mwili wako na ivuta nje kwa neno la Mungu aliye hai. Kamata kwenye koo, nachoma, nachoma, nasema sumu toka nje, sumu toka nje, sumu, sumu, sumu inaleta hasira, inaleta hasira, inaleta hasira. Tapika hiyo sumu, tapika hiyo sumu, tapika hiyo sumu. Hiyo sumu inapatana na mizimu ya mama yako, inapatana na mizimu ya baba yako. Haya, kwa jina la Yesu tapika, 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 kwa jina la Yesu tapika. Roho ya hasira, magonjwa, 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 mwili unauma, unawasha, mwili unawasha, kuna vitu vinatembea mwilini, unalala unapaa, unalala unafanya mapenzi, unarudi nyuma. Kuna mtu amejiunganisha na hela yako, mtu amejiunganisha na hela yako na kazi. Tapika hiyo roho, tapika hiyo roho, tapika hiyo roho. Aliyejiunganisha na mshahara wako, tapika hiyo roho kwa jina la Yesu. Flush out, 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 out. Kila aliyefunga sauti yako, amefunga neno lako, amefunga akili yako, umekula kitu kibaya, umekula kitu kibaya. Vyote hivyo ni nuksi, nuksi. Angalia, sema natapika kwa jina la Yesu. Kamata sema, kamata, kamata. Roho ya nuksi, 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 roho ya maumivu, maumivu, roho ya kushirikiana na wachawi kwenye ndoto, roho ya kula nyama kwenye ndoto ya kula nyama. Nafungua tumbo lako lianze kupitwa. Unaota unakula vyakula, unakula nyama, unakula uchawi. This is the time to be delivered in Jesus' name. Ni muda wa kutapika kila kibaya kwa jina la Yesu. Ni muda wa kutapika kila kitu kibaya kwa jina la Yesu. Kila kibaya ambayo Roho Mtakatifu akijui katika mwili wako, natapika kwa jina la Yesu. Natapika kila kibaya, kila kibaya. Umeenda kanisa fulani, wakakwambia ni kanisa la Mungu, kumbe sio la Mungu, kumbe sio la Mungu.
Sasa wamekupa vitu, si mafuta, si chumvi, si vitu gani, ndio vinakuletea shida katika mwili wako. Endelea kutapika. Endelea kutapika. So hii nafasi haipo hapa, mkaita watu kapanga huko. Endelea kutapika. Nyosha mkono wako. Sema inatosha Bwana Yesu. Nimeteseka vya kutosha. Nimeumia vya kutosha. Wameharibu ndoa yangu. Wameharibu maendeleo yangu. Wamevuruga biashara zangu. Naomba leo uingilie kati. Naomba uingilie kati. Yesu. Hebu ambie wageni. Mnataka kutoka ulishakuona kama haya? Sasa ukifanya hivi, mlipokuwa kule mnasema ni mazingaombwe kule, hapa ni Yesu mwenyewe. Sasa ukaa hivi, imani itaongezeka kwa sababu una imani yako na Yesu hapa chochote kile. Fungua macho uangalie ili imani yako iongezeke na wewe uweze kuguswa. Unaelewa mama yangu? Ili ya fumba macho kama mazingaombwe. Hapo fungue ili ukubali au katae. Fungua macho kwa sababu hauna imani tena na Yesu kwa jina lake. Sasa ile imani wewe waona watakujenga kwamba Yesu anaweza. Sema mwana wa Daudi. Mwangalie kijana, mnamkumbuka historia yake. Si wambebe ndio kwa wadudu ya. Yaani mnanikera, nianza hapo. Wewe sasa kama ukika kazi kutoka huko. Kanafanya mkono tu. Beba nani ndio, beba hapo peleka pale. Beba kule, msaidizi wa kamera. Mke wake yuko wapi? Unamwona mume wako alikuwa anamchukia? Anasema yeye ni mtu wa kulala barabarani. Ni mlevi, ndoa ishaharibika na nini. Mama ukafunguliwa ukamwita mume wako, mwangalie uko unamchukia, mwangalie. Mwangalie mama yako, yule sio yeye. Ina maana hapo mtu alimpigisha akamlisha. Sasa una ujinga na Yesu anafanya kitu. Kwa hiyo imani iko moja. Sasa imani pande ndio maana anakuwa kataa mpaka uone haya. Haya sio mazingaombwe, wala sio ya kitu. Uwezo wa kutengeneza ni kwamba nani sana sana. Huyu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni neno lenye uwezo, neno lenye mamlaka, neno lenye amri. Sasa hii uwezo na ya kitu. Ili kwamba toa mzimu, ndio nabii amesema sio mwana mmoja tu hapa hamna. Wewe mwenyewe unaenda na majibu mwenyewe. Unajua utaenda na majibu wewe mwenyewe. Naenda kugusa matumbo yanayouma. Naenda kugusa matumbo yenye kasa. Naenda kugusa vizazi vyenye kasa. Naenda kugusa mchafuko wa damu. Sema wewe tumbo wewe. Kama tumbo, shika tumbo, shika tumbo. Wewe tumbo. Tumbo. Umetesa na kutosha. Sema kwa madhabahu hii. Uchawi wote kwenye tumbo langu. Uchawi kwenye tumbo langu, uchawi. Mikosi. Nuksi. Sema nataka chini hapa. Nataka chini hapa. Nataka chini hapa. Niko pesa. Niko kula. Yote vibaya. Bwana Yesu ingilia. Bwana Yesu ingilia. Sema kansa. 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 Out. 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 Mauzo ya biashara yapandisha. Mauzo ya biashara yapandisha. Mauzo ya biashara yapandisha. Mauzo ya biashara yapandisha. Na fungua, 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 fungua. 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 Aliyefunga meza yako, aliyefunga mifugo ya saidi, aliyefunga mifugo ya taji. Fungua. Fungua. Fungua, fungua, fungua. Fungua kwa jina la Yesu. Fungua. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wanasema biashara itakufa tu. Ulimi wake tumeshachafua. Damu ya Yesu ni mwisho. Damu ya Yesu ni mwisho. Damu ya Yesu ni mwisho. Nagusa ulimi huo. Nagusa ulimi huo. Nagusa ulimi huo. Nasema hivi, hawataelewa. Naenda kuwarejesha wote waliokusikia. Nagusa ulimi wako kwa jina la Yesu. Gusa ulimi, gusa ulimi, gusa ulimi, gusa ulimi, gusa ulimi. Kilichobaki kwenye mgongo, tapika. Tapika.
Tapika gusa ulimi. Nagusa ulimi. Nagusa ulimi. Nagusa ulimi. Tapika hiyo. Tapika, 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 tapika yote. Roho za uchawi kwenye ulimi. Wameweka roho ya uchawi kwenye ulimi wako. Tapika hiyo roho ya uchawi. Tapika hizo roho za uchawi kwa jina la Yesu. Tapika roho za uchawi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tapika roho ya uchawi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Weka kidole, weka kidole, weka kidole kidole kwenye ulimi. Tapika roho ya uchawi, ya uchawi. Ulimi wako unatongoza wanaume wa za watu, unatongoza watu za watu, badala ya kufanya biashara. Nachoma, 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 nachoma kila nguvu yoyote ile ambayo ni ya shetani kwenye ulimi wako, kila nguvu ya mizimu kwenye utaruhusiwa kupokea baraka hiyo. Sasa utaruhusiwa kupokea baraka hiyo, kwa kuwa wewe ni mzao wa Ibrahimu, utaruhusiwa kupokea hiyo baraka. Baraka, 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 promotion, promotion kwenye ndoa yako, biashara yako, afya yako, promotion kwenye malengo yako, kwenye focus zako, promotion, urafiki na bosi wako, urafiki na waziri wako, urafiki na mkurugenzi wako, promotion, promotion, promotion kati yako na wateja wako, promotion kati yako na wateja wako, semina, semina. Unajua naposema promotion utaelewa. Promotion hata mauzo ni promotion. Promotion hata urafiki unaongezeka promotion. Nafanya wazungu wakumbuke. Sio unasema wazungu wanasahau kuna fanya biashara zamani. Sasa nawavuta wakumbuke wewe. Nawavuta wakumbuke wewe. Wafanyabiashara wa zamani ulifanya nao, mshasaudiana. Nawagusa wakumbuke kwa jina la Yesu. Watu wanazidi pesa. Kwa hiyo naenda kuleta wote waliosahau. Wazuri lakini. Aya, pokea. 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 Ila usahau madhabahu hii. Aya, pokea. Nakutakia jioni njema yenye furaha, yenye baraka, yenye kuchangamka moyo. Uanze kuchangamka kwa sababu yamekwisha. Mungu akutangulie. Nuru ya ulimwengu, nibadilishe Bwana, nitetee Bwana, niokoe Bwana, nitoe nilipodumbukia, nitoe niliposhikwa, nitoe nilipokamatwa. Yesu, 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 nitetee, niongoze, nifunge nilipofungwa, nifungue. Ee Yesu, nifungue, nifungue, nifungue. Bwana Yesu, nifungue, nitetee popote pale nilipofungwa, nitetee popote pale nilipofungwa, nifungue kwa jina lako Bwana. Ee Yesu, tembelea mradi wangu, tembelea akili yangu, toa uvimbe kwangu, toa presha, toa magonjwa, toa mifungo. Sema nimepokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Presha zinaondoka, mifungo zinaondoka, maumivu yametoka. Bwana, unaendeleaje? Sema Yesu mwana wa Daudi, nakusihi onekana kwa anachokifanya, mtembelee.